Kilifi, familia moja huko Malindi inatamaushwa na kisa cha mwili wa mpendwa wao aliyefariki nchini Italia kuletwa nyumbani bila viungo fulani. Sasa wanaiomba serikali kupitia idara ya polisi kuchunguza kisa hicho. Kevin Mutai ana mengi zaidi.
Mwili wa Amani Luwali mwenye umri wa miaka 36 ulisafirishwa hadi uwanja wa ndege wa kimataifa wa Moi mjini Mombasa kutoka nchini Italia wiki mbili zilizopita.
Kaangalia vitu vingi kabisa hamna, hamna tumboni, hamna mwilini, mishipa hakuna, mwili umefungwa fungwa, moyo hakuna, figo hakuna, hatujui vimeenda wapi.
Kutoka sehemu hii hapa chini ya hii shingo mpaka chini kufikia hapa kwenye tumbo kulikuwa na hiyo kama kumesonwa. So tayari tukawa tuna suspect. Sanduku ilikuwa imefungwa vile na imekuwa sealed kiasi ya kwamba ni kama ni isifunguliwe tena. Pili, mwili nao uko na hivi.
Inasemekana mwenda zake alihamia Italia kuishi na mumewe baada ya kufunga ndoa mwaka 2016. Kwa mujibu wa familia, walipata habari za kifo cha binti yao pale mumewe alikuwa kwenye harakati za kuichoma maiti. Walichukua hatua za haraka na kupata usaidizi kupitia ubalozi wa Kenya nchini humo.
Nikasema haiwezekani hiyo, maana mimi desturi yetu huku Kenya sisi watu wetu tunazika mchangani, mwili ndio utageuka kwa mchanga, si mtoto wangu achomwe awe mavumbi, mniletee mavumbi, sikukubali hayo.
Upasuaji wa maiti ulifanywa na kuthibitisha kwamba baadhi ya viungo vilivyokuwa vimenyofolewa ni moyo, figo, uboho, macho miongoni mwa mengine.
Huu mwili hawezi zikwa mpaka haya majibu yaweze kupatikana ya hizi vital organs zilienda wapi, ni nani alizichukua, alizichukua kwa idhini ya nani.
Kwetu ni kuomba ya kwamba uchunguzi ufanywe na tunataka tupate haki kwa familia hii, kwa sababu huyu ni Mkenya ambaye alikuwa anategemewa na familia yake.
Hadi sasa kilichosababisha kifo chake hakijabainika. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Mombasa.